Ashukuriwe Mungu wa tarehe 9 ya mwezi wa 7.
Yes.
Mwezi change your mind.
Amen.
Badilisha mtazamo wako. Ashukuriwe Mungu wa mwezi wa ngapi?
Yes.
Wa 7.
Wa mwezi wa saba.
Ashukuriwe Mungu wa mwezi wa 7 tarehe 9 Alhamisi ya leo, maana hutenda mambo makubwa na zaidi ya yale tuyatendayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu yuko mahali hapa.
Yes.
Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya, mimi Mungu wa herufi kubwa nitasikia na kuponya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu yuko mahali hapa tu kutusikiliza na kutuponya.
Yes.
Yupo katika madhabahu hii.
Amen.
Tunaendelea na somo letu, ukiishi na mamlaka ya Mungu. Ukiishi na mamlaka ya Mungu utafanyaje?
Utafanikiwa.
Utafanikiwa. Ukiishi na mamlaka ya Mungu 2026 hakika utafanikiwa. Unapoishi na mamlaka ya Mungu hakuna kilicho juu yako.
Yes.
Hakuna nguvu za giza zitakuwa juu yako.
Yes.
Mamlaka ya Mungu ni kitu muhimu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea. Somo linatanuka. Leo tarehe 9 tunasimama. Anza kufuata njia ya kimungu. Anza kufuata njia ya nini? Shalom, shalom.
Shalom.
Anza kufuata njia ya kimungu. Shalom, shalom.
Shalom.
Badilisha mtazamo wako. Anza kufuata njia ya nini? Ya kimungu. Unapoifuata njia ya kimungu unafanikiwa. Unapoifuata njia ya kimungu, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, unafanyaje?
Unafanikiwa.
Unafanikiwa. Anza kufuata njia. Unapoifuata njia ya kimungu, hakika unafanikiwa. Shalom, shalom.
Shalom.
Ishi ukifuata njia ya nani?
Ya Mungu.
Watu wengi walioishi kinyume na njia ya Mungu waliishia pabaya. Change your mind. Badilisha mtazamo. Kaa katika njia ya nani?
Ya kimungu.
Ya kimungu. Unapokaa katika njia ya kimungu, kufanikiwa kwako ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoishi katika njia ya kimungu, unaondoka katika vifungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokaa katika njia ya kimungu, utaondoka katika vifungo vya kishetani.
Amen.
Vitakuwa mbali nawe.
Amen.
Unapokaa katika njia ya kimungu kwa uaminifu, vifungo vya watesi, vifungo vya mizimu vinakuwa mbali nawe kama mashariki na magharibi zilivyo mbali. Hebu soma hiyo Zaburi 103 mstari wa 12, I think, kitu kama hicho. Unapokaa katika njia ya Mungu kwa uaminifu, vifungo vya watesi, vifungo vya mateso vinakuwa mbali nawe.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Zaburi ya 103 mstari wa 12 imeandikwa, Kama mashariki ilivyo mbali,
Imesema, Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi,
na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi.
Napokaa katika kanuni ya Mungu, Mungu anatenga mbali mateso.
Amen.
Mungu anatenga mbali unajisi.
Amen.
Mungu anakutenga mbali na mauti.
Yes.
Kama mashariki na magharibi zilivyo mbali, ndivyo Mungu anavyotutenga mbali na dhambi.
Yes.
Shalom, shalom.
Shalom.
Ishi katika haki ya Mungu.
Amen.
Ishi katika haki ya Mungu.
Amen.
Utafanikiwa. Ameahidi kama mashariki, naweza mkasogea mbele nyie. Kama mashariki na magharibi zilivyo mbali, ndivyo anavyoweza kututenga mbali. Shalom, shalom.
Shalom.
Mashariki na magharibi ili ziwe mbali na mtu za maonezi, lazima akae vizuri katika njia ya nani? Ya Mungu. Anasema atusamehe maovu yetu yote na kutuponya magonjwa yetu yote.
Yote.
Mashariki na magharibi ziweze kujitenga katika maisha ya mtu ni pale mtu anapoamua kukaa katika njia ya kimungu bila kuweweseka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utashinda vita ya aina yoyote ni kwa sababu tu umeamua kukaa karibu na katika njia ya nani? Ya Mungu. Hakuna kifungo kisichoweza kutoka, kifungo chochote isipokuwa uaminifu katika kukaa katika njia ya nani? Ya Mungu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninahitaji msaada wa kuniwezesha mimi Yohana nikae kwenye njia ya Mungu iliyo sahihi, ili niweze kushinda kwa damu yako Yesu Kristo.
Ninahitaji msaada wa kuniwezesha mimi Lydia nikae kwenye njia ya Mungu iliyo sahihi, ili niweze kushinda kwa damu yako Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Anza kuifuata njia ya kimungu ili uweze kutoka katika magereza, uweze kutoka katika vifungo. Twende katika Mathayo 9 mstari wa 9. Ili mtu aweze kufikia ushindi, lazima njia ya kimungu ikae kwenye maisha yake. Mathayo, ili uweze kushinda lazima.
Mathayo 9.
Mathayo 9 mstari wa 9. Ehe.
Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Naye Yesu alipokuwa akipita akitoka huko,
aliona mtu ameketi forodhani,
alimwona mtu ameketi kwenye ofisi ya mapato,
aitwaye Mathayo, akamwambia nifuate.
aitwaye Mathayo, Akamwambia nifuate.
Akaondoka akamfuata.
Mathayo hakuweka viulizo, hakuzishikilia nyaraka, hakung'ang'ania. Leo hii watu Mungu anawataka wamfuate, ila wanang'ang'ania mizimu, wanang'ang'ania vitu vya kale, vitu vya mababu, vitu vya mizimu. Lakini Mathayo alivyoambiwa na Yesu, naomba unifuate, hakuanza kusema mkataba wangu na hii kampuni ya mapato, oh, hii TRA yetu ya Tanzania bado mpaka nikasainishe nikarejeshe vitu vyao. Lakini aliamua kuacha vyote akaifuata njia ya kimungu. Ndio maana mpaka leo Mathayo tunamsoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kufanikiwa, shika njia ya Yesu.
Yes.
Ifuate na uwe mwaminifu kwayo, utaona ushindi ukikutendea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo hakuanza maswali kama aliyoyafanya Elisha. Elisha kwa Elia akamwambia, mimi kwanza niruhusu niende nikamwage baba yangu na mama yangu. Mathayo akaamua kuamka na kufuata njia ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze kufuata njia ya kimungu, utafanikiwa. Utatolewa kwenye miteso, utatolewa kwenye vifungo ambavyo kwa akili za kibinadamu hawawezi kusema huyu mtu angefunguliwa, lakini kwa kuwa umekaa katika njia ya Mungu unawekwa mbali na vifungo.
Yes.
Shalom, shalom.
Shalom.
Vifungo vinakuwa mbali nawe kwa sababu umeamua kukaa katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Na njia ya Mungu ni nyumba ya Mungu, kuishi kile kinachohitajika. Maana unaweza ukajiuliza, oho, njia ya Mungu sasa iko wapi? Nitaikuta Buyoga au nitaikuta Mwanza au Dar es Salaam? Njia ya Mungu unaikuta katika nyumba ya Mungu, maana pale ndipo anasema nimepachagua mahali hapa kupaketisha jina.
Yes.
Mahali alipochagua Mungu kuketisha jina lake, hiyo ndiyo njia ya Mungu. Unapaswa kuishi kwa amani na kwa akili na kwa uaminifu.
Amen.
Mathayo anaifuata njia ya kimungu pasipo maswali. Anaambiwa Mathayo, achana na hii stakabadhi hizi za kulipisha ukatisha ushuru, fata, nifuate, nifuate. Mathayo, nifuate. Shalom, shalom.
Shalom.
Nifuate. Yesu akaendelea na safari. Mathayo akaangalia zile sarafu, zile dinari, akaangalia zile fedha, akayaacha, akafuata kwa uaminifu. Nawe ili uweze kutendewa, lazima uache mawazo, uache zile namna za kale, uache uketi katika njia ya Mungu, hakika utafunguliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili uweze kutoka kwenye hizo vifungo, vinakuhitaji uweze kufunguliwa.
Amen.
Kaa vizuri na Mungu, kaa kwa uaminifu, kaa kwa uaminifu wa hali ya juu, utafunguliwa tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitakachozuilika. Hakitoki kwa sababu bado hujakaa katika uaminifu.
Yes.
Hautoki kwa sababu bado hujakuwa mwaminifu kwa kujichovya.
Yes.
Jichovye. Naamani wa ukoma angepelea kujichovya zile namba 7, asingetoka kwenye ukoma.
Yes.
Alijichovya ya kwanza akainuka, akauona ukoma bado upo. Akajichovya mara ya pili, akainuka bado ukoma, mpaka mara ya tano na mara ya sita akataka kukata tamaa. Lakini anakata tamaa, mtu amekwisha kuloa. Akaambiwa we kamilisha. Ile namba 7 tu akajichovya kuamka, akaamka na ngozi kama ya mtoto mchanga, vidole vimeshakwisha kuota.
Yes.
Unapotaka Mungu aweze kufungua, lazima ukamilishe.
Yes.
Kamilisha.
Amen.
Unapotakiwa kuambiwa acha matukano, acha. Acha ugomvi, acha. Kuwa mwaminifu, 1 ya 10, kuwa mwaminifu. Uheshimu baba na mama, heshimu. Unapoambiwa jambo lote, njia ya Mungu ndio hiyo. Vifungo vinaondoka.
Amen.
Tashangaa, mbona nilikuwa hivi? Mungu ametenda kwa sababu uaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautatendewa kwa sababu bado kuna vitu hujavikamilisha kwenye nyumba ya Mungu. Kuna vitu kwenye njia ya kimungu bado viko kinyume na wewe.
Yes.
Ndio maana utateseka. Mahali utakapojua tu kwamba tayari, pale utakapojipeleleza na kusema Mungu, nahitaji uweze kunifunulia, utafanikiwa. Mathayo anamfuata Yesu, habari zake zinaanza kuenea. Yule msomi, yule aliyekuwa mtoza ushuru, Mathayo yule aliyekuwa forozani kwenye ofisi, kama mfano mkuu wa TRA hapa Tanzania. Yaani huyo ndio anafuatwa na Mungu, anamwambia nifuate, afa yaache kila kitu. Kaa katika njia ya Mungu utafanikiwa.
Amen.
Kaa katika njia ya Mungu na Mungu atakubariki.